Kitu bedroom bwana.
Yule anatokea Kimbiji eh? Dar es Salaam hivi si waonaji watu wa vile eh?
Uweza mimi Mtwara yule. Anatokea Mtwara.
Nimemtoa yule?
Tandahimba.
We.
We, Tandahimba kuna majambo.
Kijiji kimoja na Ibra.
We.
We.
Lukokoda.
Katokea Lukokoda.
Wewe. Umekutana naye hapa hapa ukampa nafasi ya ku au umekutana naye Mtwara?
Akani nakutana hapa hapa.
Ah.
Hapa.
Kwa hiyo Makonde yule.
Lukokoda. Sasa Sofia mbona ufanani na yule? Na kule kule. Sofia.
Na yeye Makonde.
Eh. Atakuwa mix yule.
Inawezekana Sofia asiwe kama vile, ila kaa na zana zile za wadada wa Kimakonde walizochezwa
Eh.
Asante mama.
unyago. So unajua wanachezwa wale.
Tena sisi
Basi twende.
Unyago.
tumekaa kabisa mwituni.
Eh.
Wewe endelea kubaki
We.
Wanajificha.
mwituni huko huko yule jambo.
Lakini sisi tunatofautiana, kwani mimi nimekosa kabisa Swebe?
Ah, bana yetu
Ama dada.
Upo vizuri bwana.
yaache.
Wewe Swebe anaweza ana bifu na wewe.
Anajua, anajizima tu data. Anajua kwamba
Na data.
Amna nyie. Muogopeni Mungu jamani. Tunakaribia mwezi wa Ramadhani, mseme kweli.
Ila yule dada Harmonize amekuletea maneno yule.
Ah.
Sana.
Mimi kuna kaka mmoja juzi ananiambiaje?
Nampataje yule?
Hivi kweli Harmonize ameachana na mkewe kwa sababu yule dada? Nikamwambia wewe, Harmonize hana akili hizo.
Si. Hawezi kumwacha Sara.
Hana akili hizo.
sasa nitaachana vipi kwa sababu yule dada tulikuwa naye kwenye mahusiano. Sasa nitaachana vipi na mke wangu?
Eh. Eti.
Umeona eh?
Hapana.
Eti.
Basi watu wakasema eti ulikuwa unatoka naye.
Hamna, sio kweli dada.
So
Nimeona watu wengi wamecomment hiyo kwamba hii mzigo umeuacha kweli.
Ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, she is my friend kabla hata hajashoot hiyo video yani.
Okay.
Na kama nilivyokuambia anatoka Mtwara yule.
Kwa ni ndugu pia.
Kwa ndugu umezingatiwa.
Dadangu.
Okay.
Wifi yake Sara yule.
Kwa kweli.
Kijiji kimoja na Ibra kabisa.
Wifi yake Sara.
Wifi yake Sara, watu wasitaki kuyatia maneno.
Yeah.
Yale mambo watu waambie sisi wenye mioyo midogo.
Wasio.
Ndo tusingiziwe.
Okay, yule dada atoke.
Ila ujue kuna rafiki yako mkeo akimwona anashtuka. Harmonize, hujapeleka mishtuko nyumbani?
Yule dada namfahamu, atoke Mtwara, alikuwa anatania tu, sio mtu wa Mtwara. Lakini namfahamu na ni mtu ambaye kwa moja ama nyingine yule ni hustler, unajua. Alikuwa anafanya biashara zake nje ndani, alikuwa anasoma Malaysia, swap, so wakati tunafikiria concept ya video, director akashauri tupate mtu aina yake. So nilivyomtumia Instagram yake akaniambia yes, nadhani huyu anaweza, sababu bahati nzuri au bahati mbaya video nishutia South Africa. So akasema huyu anaweza aka so nikam approach akaniambia na shida, lakini naomba nikatie tiketi mbili, moja kwangu, moja ya bwanangu.
Atatufaa.
Hey.
So yes, so alikuwa wakati tuna shoot bwanake alikuwepo pale.
Wa bebi wake.
So yeah.
Okay. Yaani kama nimemwagiwa maji baridi.
Ila hakai Tanzania au yuko kote kote?
Kwa anakaa Tanzania lakini alikuwa before alikuwa anasoma. Alikuwa anasoma, alikuwa anasoma Malaysia kama sikosei. So anaishi Tanzania lakini bwanake pia ni mtu ambaye anaishi South Africa na Tanzania pia. Yeah.
Katika fani ngumu ni usanii. Mama anashuti na bwana yake alikuwepo pale.
Sasa wewe unafikiri jambo lile mtu atakaa tu pembeni akae huko aliache hivi hivi? Mimi mwenyewe
Ajifanye baby kaenda location. Analinda.
we.
Madirector anakuwaga na uchu sana madirector.
Madirector
Akina Skana Skana.
na ukijifanya hutaki sana unapigwa shoti za miguu tu. Sasa yule anataka jamaa ndo kakaa hivi namna hii.
Akina Skana anakuwaga na uchu.
Ila ulipata wakati mgumu kushoot ile video au it was easy?
No, it was easy kwa sababu nilishajua kwamba naenda kushoot video aina gani.
Yeah.
Lakini mtu ambaye anashoot naye sikuwa na interest zozote. Alafu uzuri kwamba alikuwa na bwana wake kwa pale, so ni that's my work.
Haikukusumbua.
Na hiyo ndio ilikuwa bahati yake. Bwana wake alikuwa pale pale. Kwa maelezo, lakini nanukuu maelezo. Na ndio ilikuwa bahati.
Bahati kwa nani sasa?
Yaani bahati yake kwa nani? Kwa Harmonize.
Kwamba
Yule bwana naye si alikuwa pale pale, ndio hilo ndio ilikuwa tatizo, interest za vile vitu vikapotea. Okay.